Mume wangu, kama kawaida, mtu akifa tunamla nyama.
Allah! Allah! Allah!
My lord.
Afadhali nimekukuta.
Umefika?
Ndio. Mume wako anatisha sana.
Kweli?
Ndio.
Kukuona tu nimetulia kidogo.
Lakini Belivia, nimeona mume wako tu anaondoka sasa hivi. Vipi akitukuta?
Huyo tayari ashaenda.
Sawa basi, tukae chini tutulie kidogo.
My lord.
Sasa unaona, yani mimi nakupenda sana. Katika wanadada ambao wananipa furaha katika hii maisha, wewe ni wa kwanza.
Kweli?
Ndio. Hata nimepanga huu mwaka kabla uishe, nitakununulia gari.
I wonder.
Utaninunulia gari?
Ndio.
Hivi una uhakika?
Ai, sasa mimi nikudanganye?
Utakufa vibaya wewe na kuhurumia.
Sasa mbona tusiende ndani?
Ndo kwanza nimesafisha ndani. Dakika 5 tu kukauke na tunaenda.
Sawa.
Mke wangu. Mke wangu.
Mume wangu.
Baby.
Salama. Vipi kuhusu kazi?
Kazi iko salama. Kuna client mmoja amenisumbua. Nimeenda huko sijampata, sasa ikabidi nirudi nyumbani.
Kwa hilo usijali. Ila nina bonge la surprise.
Mke wangu, sitaniwa na ma surprise. Kwani leo ni gani ile?
Guess basi.
Mke wangu, mimi siwezi guess, hebu niambie.
Jaribu kufikiria.
Basi itakuwa dada yako amekuja.
Hapana, jaribu tena.
Ama basi umenitumia nauli.
Hapana.
Sasa mimi nimejaribu nimeshindwa, hebu niambie basi.
Umeona kazi imekuwa inatusumbua nyumbani? Nimefanikiwa, nimepata kijana wa kazi.
Mke wangu, naipenda hiyo. Hebu basi muite tuone.
Blewa. Blewa.
Allah! Allah! Allah!
Shikamoo boss. Mke wangu. Hii nini sasa?
Wewe nawe sikuwe sawa.
Sasa hivi huyu ataweza kufanya kazi gani? Mke wangu, njoo nje tuongee mara moja.
Nataka muniombee. I'm going through a lot of problems.
Mimi nimekuja kukufanya nini?
Mimi nijiletea.
Alikuwa naenda tu vizuri barazani. Mke wangu, kumbuka kwenye chama chetu cha wachawi tulipanga tumtoe mtu kafara na hatujafanikiwa. Lakini ninavyoona huyu kijana hali yake hiyo ni nzuri sana. Mizimu zitampenda.
Allah! Allah! Allah!
Mume wangu.
Yeah. Tayari ameshakufa.
Mume wangu, kama kawaida, mtu akifa tunamla nyama.
Allah!
Nini? Eti mnamula nyama?
Naongea na wewe, naongea na huyu.
Si nimesikia mnasema mnamula nyama.
Naongea na wewe, naongea na huyu. Au shobo.
Sasa leo jini ambaye ananisumbua kila siku leo ndo ameyakanyaga. Hebu nifanye vile mganga aliniambia.
Aujourd'hui aussi c'est I wonder.
Jini na kukamata. Bas.
Sasa leo akiingia tu hivi na mlango nao. Pumbavu ni. Hii dawa inaweza kufanya kazi kweli? Hebu nijaribu tena. Jini na kukamata. Yes.
Allah.
Kumbe dawa inafanya kazi.
Allah.
Sasa leo nimekukamata.
Allah.
Siku zote unakuja unaniambia mimi nioleke na wewe. Mimi siwezi oleka na wewe. Wewe jini wewe, wewe mpuuzi nini?
Mbona umeniita?
Hapana. Mimi sijakuita. Ha, mganga umefika. Sasa leo umeyakanyaga.
Kijana, usikuwe na wasiwasi yoyote. Hapa alipo hiyo ndo dawa yake.
Umeyakanyaga leo. Si ndio mganga?
Kijana, usiogope.
Ndio mganga. Huyu kila siku anakuja ananisumbua. Yaani kitoka tu nje mara anakuja ghafla eti nimuoe. Mimi naweza kumuoa jini kweli?
Hayo sasa ndio ameyakanyaga cha kiume.
Ndio dawa yake.
Ndio hiyo sasa.
Sawa. Sasa mganga tunasaidiana au vipi?
Hapa sasa natumai ulifuata masharti ambayo nilikupatia.
Ndio mganga, niliyafuata masharti tokea moja hadi la mwisho.
Kijana, isikuwe ulikosea sharti hata moja.
Ndio. Hakuna sharti lolote ambalo nimeharibu. Yaani huyu mimi nataka tumkamate, tumweke ndani, kama ni viboko bakora mimi nimpige.
Maana ukikosea atakuwa ameniponza mimi.
Allah. Allah.
Sasa leo umeingia cha kike.
Mganga, kwani anakutisha wewe? Hebu basi muonyeshe, basi muonyeshe.
Allah. Allah.
Mama yangu.
Nataka muniombee.
Mbona vile hayeyuki vile?
I'm going through a lot of problems.
God have mercy upon us.
Mganga.
Allah.
Sasa mbona amesimama tu, mbona hayeyuki?
Kijana, mbona unaona kama kazi yangu haifanyi?
Wewe una uwezo wa kushindana na sisi majini.
Mganga vipi? Mganga, mganga. Mganga vipi? Mganga, mganga. Mganga. Samahani jini, samahani jini, nakuomba usiniue. Jini, nakuomba usiniue. Usiniue jini tafadhali, usiniue. Usinipoze, nipo tayari kukuoa.
Sasa basi, kwa vile umenileta kwa mganga na kupeleka kwenye mizimu wale nyama zako.
Samahani jini, nakuomba, nakuomba.
Allah. Allah. Allah.
Yesu, hii kazi tena siifanyi. Umeniponza haya majini.
Allah. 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 Allah.
Hapa tulipofikia sherehe imetamatika. Wengine wetu tumecheza hata mbavu zinatuma, si ndio?
Ndio.
Sasa hapa tulipofikia ni wakati wa kula, si ndio?
Ndio.
Anisubirini nikawaletee chakula. Kila mtu anataka chakula.
Ndio.
Ni watoto wazuri. Sisi wote tukafunge macho tukaombe. Ndio. Mungu Baba, mchele yenyewe sahani moja, watoto wenyewe ni wengi, lakini Mungu Baba naomba iwatoshe. Mungu Baba, twaja mbele zako Mungu Baba, maana tukija nyuma zako hutatuona. Ona tuna bakuli ya mchele hapa, lakini ni kidogo kwa watoto Mungu wangu. Lakini naomba uwasaidie ili iweze kuwatosha. Watoto wenyewe wako 18, alafu sahani yenyewe ni moja.
Allah.
Sina uwezo zaidi hapo Mungu wangu, lakini naomba iwatoshe.
Allah. Allah.
Watoto Watoto.
My Lord, I wonder.
Utakufa vibaya wewe na kuhurumia.
Mungu Baba, wasaidie hawa watoto. Wengine hawana viatu, wengine mavazi ni shida Mungu Baba, wengine hawana wazazi wao, lakini wasaidie. Ona wengine hata nywele zao hawajanyoa. Kila kitu shida.
Kasongo yeye Mombali nanga Kasongo mbona wewe.
God have mercy upon us.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Allah! Allah! Allah!
I want problems always.
Recording, I'm recording. That's why I was recording.
Amina. Hey! Chakula kimeenda wapi?
Huyo.
Ina maana?
Allah! Allah! Allah!
Nitamkomesha. Njoo ndani, mume wangu hayupo. Njoo, mbona unaogopa nini?
Mimi naogopa bana, mume wako mkali huyu.
Hayupo, alienda kazini. Njoo, mume wangu hayupo, njoo.
Lakini mimi naogopa.
Acha kuogopa.
Yaani leo lazima kieleweke humu ndani. Mke wangu.
Naam.
Hebu fungua hapa mara moja.
Kuna nini mume wangu?
Mke wangu. Kwani unanionaje mimi? Mimi ni mtoto. Yaani usijaribu kunitoa akili.
Mume wangu, mbona leo umewahi kurudi mapema?
Allah!
Unawezaje kuniuliza nimekuja mapema? Huyo nani uliye naye ndani?
Ah, huyu shoga wangu anaitwa Fatuma.
Oh. Kumbe shoga yako eti. Alafu mke wangu, si unajua kuna wakati nilikwambia natamani kuoa wake wawili. Huyu si anaweza kuwa mke wa pili huyu? Au unaonaje bwana?
Mume wangu, umeanza mke wa pili tena, kwani mimi sikutoshelezi?
Mke wangu si unajua nakupenda bwana. Sasa huyu rafiki yako mkiwa wawili si nitaweza hayo mambo bwana. Kwanza nyinyi mna venye mnapendana hivi, alafu niwapende nyinyi wote.
Ndio najua unanipenda, lakini kwa swala la mke wa pili mimi siwezi. Hii haiwezekani.
Mke wangu, sasa venye unaniambia haiwezekani hivi, nani mwenye nyumba hapa?
Hapo mume wangu.
Sasa kama mimi ndio mwenye nyumba, hebu niachie mambo yangu mimi mwenyewe niyaendeshe. Tulia upangwe. Fatuma, samahani sana. Habari yako?
Nataka muniombee.
Fatuma, kwani huongei tena?
Ana mafua.
Ana mafua? Anaonekana ana mafua kali bwana. Umejaribu kumpatia maji moto na ndimu hapo ndani?
Nimempa, atakuwa sawa.
Fatuma, hata kama una mafua bwana, macho yako mazuri bwana. Yaani shakupenda tu hivyo hivyo tu.
Sasa masiara mume wangu. So unasema nini mbele yangu lakini?
Mke wangu. Sasa mambo mengine nimekuambia niachie mambo yangu bwana. Ama urudi ndani, baki hapa na Fatuma. Kwanza naenda kaniletee maji hapo ndani ya kunywa. Fatuma, simama tu hapo bwana. Mama Fatuma, mke wangu niletee maji tafadhali.
Nataka muniombee. I'm going through a lot of
Mke wangu.
Na mume wangu.
problems.
Hebu achana na maji kwanza. Hebu niletee kiti hapo.
Na ni mimi nilijiletea.
Hebu mke wangu harakisha bwana, nimechoka mbaya sana.
My lord.
Fatuma, hebu kaa hapo chini bwana.
Kuna haja gani ya keti mume wangu? Mimi naona akisimama itakuwa sawa.
Mke wangu, Fatuma ana mafua. Kwa hivyo akiendelea kusimama atadondoka hapo chini. Tutaanzia wapi? Hospitali unavyojua ilivyo mbali kule. Hebu Fatuma kaa pale chini. Unaona anavyotaka kuanguka huyu? Hebu naweka hapo chini. Acha nikafanye mambo yangu mbili tatu hapa narudi.
Mke wako mkali. Tumepatikana. Wewe nilikwambia vizuri. Nilikwambia vizuri mimi mume wako ni mkali. Sasa unataka kuniletea mazingira. Unataka unifanye mboga mimi mtoto wako.
Mke wangu, naona wafanya kazi mingi humu ndani. Naona mashuka zingine zimeanguka kule, zingine huko mpaka za ukuta umetoa zote zimeanguka chini. Kwani umekuwa unafanya nini?
Nilikuwa nataka kuzifua, yani zimekuwa na uchafu.
Oh, zimekuwa na uchafu? Mke wangu.
Naam, mume wangu.
Naomba nikuulize swali. Sijui kama unamkumbuka Aisha?
Ndio, nakumbuka Aisha yule ex wako wa zamani yule.
Yule ex wangu wa zamani. Alikuwa na shida gani yule?
Alikuwa na sikio moja.
Hakuwa na sikio moja. Na yule mwingine alikuwa anaitwa nani kumbe?
Saumu, namkumbuka.
Oh, yule ni Saumu kweli, hata nilikuwa nimemsahau mke wangu.
Kasongo yeye.
Sasa yule Saumu na alikuwa na shida gani kumbe?
Mobali nanga.
Vidole viwili havikuwepo.
Vidole viwili.
Ndio.
Na kwa nini hawakuwa na hizo vitu zingine, viungo vya mwili?
Sijui mume wangu.
Sasa mke wangu, kama hujui, leo ndio siku ya kujua sasa. Hiyo mtu yeyote aliyejaribu kunicheat, hivyo vitu nilikuwa navinywea supu. Alafu napika ile ugali ya wimbi ile nyeusi na kulia.
Mume wangu, si nakwambia ni shoga wangu Fatuma.
Mke wangu.
Abe.
Sasa naomba nikuambie kitu moja. Mimi mtu akinichiti namtoa vidole. Sijui kama unanielewa. Na yule mwanaume naye anayechiti na mke wangu huwa anakata shingo.
Allah! Allah! Allah!
Mke wangu, huyu Fatuma leo namtuma mbinguni.
We tena koma. We Bi Manyota, mimi na mamangu mzazi.
Allah! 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 Allah!
Ango napenda kula tu.
We vipi wewe, siku ile nakuja kwenu alafu nyinyi mliniwekea nini kwa chakula?
Allah! Allah!
Wewe vipi bana?
Allah!
Ango tunapenda kula tu.
Wewe acha usinishike.
Lakini baba alikuweza.
Kumbe ulishirikiana naye. Hivi nyinyi mimi nadhani ni watu wazuri, mnaenda kanisani kabisa. Kumbe mnaniwekea, yani mnaniwekea tu uganga. Yani mimi mkono imefura kabisa.
Lakini ango, usikuwa unapenda kula tu.
Wewe vipi wewe?
Ango, ilikuwa nakutania tu. Ango, pesa hiyo.
Nini?
Ango, ona ule mkaka. Pesa hiyo.
Sawa. Nikichukua tunagawana 50-50, sawa?
Ndio.
Alafu simwambie mtu.
Ango, harakisha unachelewa.
Samahani. Mimi nilikuwa napita mara moja. Unajua mimi ni mchungaji.
Nafanya kazi ya uinjilisti. Sasa nilikuwa napita mara moja naelekea pale kanisani mara moja. Hivi nikuulize, hii njia inapita hii.
Allah! Allah!
Gari unakuja kuchukua begi.
Allah!
Sio kwamba nachukua begi, yaani mimi ni mchungaji, yaani mimi ni mtumishi wa Mungu.
Mtumishi wa Mungu unafanya ukafiri.
Ama nikuite yule mtoto tuliokuwa naye umuone, umuulize kama mimi ni mtumishi au vipi. Hebu niondoke basi.
Alikuwa anafanya nini wewe?
Asia, njoo nisaidie.
Sasa hivi kijana, leo utaniambia nini kilichomtoa kanga manyoya. Sasa hivi nataka nikuoneshe cha mtema kuni. Na utaniambia kwa nini punda haina pembe.
Asia, njoo nisaidie, njoo nisaidie.
Allah! Allah!
Njoo nisaidie basi.
Sasa unaona hivi leo watu kama nyinyi ndio inafaa tu.
Dada, samahani. Mambo.
Poa.
Sasa dada, mi naitwa Blewa. Nilikuwa naelekea pale mtoni mara moja. Alafu pia huu mtungi huu unavyouona unatoka China huu. Sasa nilikuwa naomba dada tuongozane twende maji kule. Subiri, subiri, nilikuwa nakutania. Subiri.
We kaka, mimi sipendi mchezo.
Wewe umjui mama yangu wewe.
Allah!
Mganga, haya matawi siyatumii.
Allah!
Sasa kijana, kwa vile umevunja masharti, inabidi uniletee mke wako nilale naye, na hili ni lazima, ni amri.
Allah!
Binti, mwelekeze.
Naam.
Shemeji, haya ndio matatizo nileta wanitatulie.
Yaani hapa mimi lawama na kuachia wewe.
Yaani huyu mganga wewe.
Achana naye, achana naye. Karibu.
Salama dada.
Salama, karibu.
Kwema.
Kwema, kiti hii hapa. Ndio, karibu.
Hivi dada, nimeona unakunywa chai.
Ndio.
Nilikuwa na jambo moja. Sijui hivi kama kaka JB nimemkuta.
Amekuwepo asubuhi, lakini ameondoka muda si mrefu.
Nilikuwa na mazungumzo naye, lakini kwa sababu sijamkuta, wacha tu niondoke.
Kwa sababu hayupo, unaweza nishirikisha tu, nitamwambia.
Sawa. Nashukuru sana kwa ukarimu wako. Ningependa nikueleze. Unavyoniona hivi dada, nina matatizo. Hivi nyumbani mimi ndio baba na tena mimi ndio mama. Nina watoto na tegemea. Na nimejaribu kutafuta kazi kwenye huu mkoa, sijafanikiwa kupata. Na ningependa kama unaweza kuwa angalau na suluhisho yoyote ya kunisaidia, ningefurahi sana.
Pole sana kakangu.
Na nimetembea Chwele, Bungoma hadi Ulaya wote, lakini sijafanikiwa.
Lakini na mtaalamu mmoja anaweza kukusaidia. Manake hata mume wangu alikuwa kwenye shida hii yenye unayapitia wewe, lakini alitusaidia. Mume wangu saizi yupo kazini.
Asante sana dada. Kwa uhakika nikifanikiwa kupata kazi, nitakukumbuka kwa kiwango kikubwa, na ninatumai utafurahi.
Sawa. Nisubiri nikafunge mlango alafu kisha tuondoke.
Sawa.
Ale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 . Kogo mazele mekona nimete malika wangu likaza.
Allah. Allah. Allah.
Nimewaona. Nimewaona. Kijana, toa viatu vyako. Msichana.
Naam.
Keti. Fatisha wewe. Fatuma ni. Kijana.
Ndio.
Hapo umefika. Binti, hapo umefika.
Naam.
We vipi, changamka Fatuma ni? Binti, leta matatizo yako.
Mganga, mimi na rafiki yangu hapa nimemwelekeza hapa kwako. Manake ana matatizo sawia na yaliyokuwa na mume wangu. Na najua nakuaminia mganga wangu. Naomba umsaidie.
Ndamsaidia.
Ndo nilivyo.
Ndamsaidia. Anaonekana kibaraka sana.
Jieleze.
Hapa hivi mganga, unavyoniona nina matatizo makubwa sana.
Hapo umefika.
Huku nyumbani nina mke na nina watoto. Na wote wananitegemea. Na sina kipato kikubwa cha kuwasaidia. Nimetembea pande zote ila sijapata kazi.
Hujapata kazi?
Ndio.
Kijana, hapo umefika. Binti, usikuwe na wasiwasi yoyote.
Naam. Nakuaminia mganga wangu.
Kijana,
Wewe usibishane na mganga, ni utulie hivyo hivyo ndio dawa inaingia. Wacha kuwa mbishi, si umetaka nikusaidie?
Kijana, umesema una mke nyumbani.
Ndio.
Umesema una mke nyumbani. Sasa inabidi uniletee mke wako nilale na yeye.
Allah.
Ndio basi shida yako itakamilika.
Allah.
Inabidi uniletee mkeo nifanye naye mapenzi. Hapo ndo utakuwa umepata tiba yako.
Lakini mganga, inaniumiza.
Unanisikia kijana?
We tulia. Ndio tiba sasa inaingia. Si umetaka usaidizi?
Kijana. Kijana.
Ndio.
Fatuma nini? Nakupatia haya majani. Naomba ukayatafune.
Tafuna.
Uyatafune hayo majani.
Usianuse, ndio tiba hiyo.
Nataka muniombee.
Lakini mganga, mbona mimi si mbuzi?
Kijana, naona unaleta ujeuri wako sasa. Binti, mweleweshe kibaka wako.
Naam. Acha kwa mjeuri, si umetaka utibiwe eti?
Sasa kutibiwa ndiye mganga
Acha shobo.
ndo
Kimya. Binti, ndamgeuza kuku huyu.
Naam mganga wangu. Hapana mganga wangu, acha niongee naye. Nakuomba.
Ongea naye.
Si utulie lakini. Mganga, naomba samani juu yake. Lakini acha kuwa mbishi na wewe.
Sasa dawa ndo inaingia aje wakati ananigonga gonga?
Tulia, tulia, atakufanya kuku mimi nitaanzia wapi? Si ukuwe mpole lakini.
Hata nifanye kiwete, sijali.
Allah.
Unasemaje?
Allah. Allah.
Mganga, haya matawi siyatumii.
Allah.
Sasa kijana, kwa vile umevunja masharti, inabidi uniletee mke wako nilale naye, na hili ni lazima, ni amri. Binti, mwelekeze.
Naam.
Shemeji, haya ndio matatizo nileta wanitatulie.
Yaani hapa mimi lawama na kuachia.
Sasa kwa vile umevunja masharti, lazima nilale na mke wako.
Nenda ukamletee mke wako mambo yaishe. Maana hapo ushayachemsha.
Binti, subiri nikawaletee dawa.
Sawa mganga, nakusubiri.
Si anajifanya jeuri. Fatuma wewe.
Allah. Allah.
Mganga, hapa hakuna wala kwenda kuleta dawa. Cha dawa nini? Yaani shemeji, huu upuzi ndio unaniletea hapo kwamba kuna unaniundia maisha.
Ndio, ni wewe mwenyewe umekuwa mbishi. Bure yule mganga angekusaidia.
Sasa mganga ananisaidia wakati ananipa matawi mimi nitafune, mimi ni mbuzi, afu ananiambia nimletee mke wangu.
Ni wewe ungekubali tu, yani mke wako dakika 5 yenyewe alafu pesa zenyewe ndio hizo.
Wewe huoni hiyo kumleta mke wangu ni kumkufuru Mungu? Kwanzia siku gani Mungu anasema mnashare mke?
Mnisamee basi.
Mimi hata haya ni
Allah. Allah. Allah.
God have mercy upon us.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Kasongo mbali nanga.
Wewe unafanya nini nyumbani kwangu? Yaani mimi nakosa kufanikiwa kisa wewe? Ama kweli siku za mwezi ni 40. Sasa leo umeingia cha kiume. Wewe toka. Toka nyumbani kwangu. Toka nyumbani kwangu. Toka, toka nyumbani kwangu.
Allah.
Nikukute siku nyingine.
Allah.
Unathubutu vipi kunionyesha mimi kidole? Ama kweli hii ni kazi kama kazi nyingine. Nitakuonyesha tu.
Kaka Blewa. Kaka Blewa. Hebu fungua mlango bana. Sasa hivi saa 3 bado unalala. Nakuja. Amka bana, ina mchongo. Vipi salama kaka?
Fresh tu. Vipi kule utokako?
Kwema.
Karibu kiti. Karibu tuketi.
Unaonekana mchovu kweli. Kaka Blewa.
Ndio kakaangu.
Unaonekana mnyonge kweli.
Kweli sana. Yaani sipo sawa kabisa.
Ina maana?
Yaani ni historia ndefu. Yaani kuna mchawi mmoja amekuwa akinizorota sana. Hapa nyumbani mimi natoka zangu nini natafuta kazi lakini yaani hamna kitu ambacho nakipata. Kumbe yani kisa kumbe ni mchawi kamoja tu hivi. Yaani leo ndo nimemkuta macho yangu nikamuona hivi na macho yangu mawili. Da.
Yaani mimi nikiamka asubuhi nakuta hapa wamemwaga madawa, kumbe ni yeye yule mchawi mmoja tu anaye ananisumbua. Sijui anatokea kijiji gani, lakini naomba unisaidie kama kaka yangu, kwa sababu yani amenifanya nikose usingizi kabisa.
Unaona hivi kakangu, ile jambo la wachawi ni jambo kidogo sana kwangu, maana hili jambo si geni kwangu. Pale nyuma wakati, acha niseme tu pale nyuma, hili jambo lishawahi nifanikia, lakini acha nikwambie wewe, afadhali hivi huo unaamka unampata yupo nje. Mimi nilikuwa naamka nampata nimelala na yeye.
Allah! Allah!
Sasa inakuwaje ndugu yangu?
Sasa hivi ndugu yangu, acha nikwambie.
Hey, hatari.
mimi Ni hatari sana. Acha nikwambie, mimi niko na mtaalamu yule mkali sana.
Ina maana anaweza kutatua matatizo yangu?
Anaweza kuyatatua yote kabisa.
Ndashukuru sana kakaangu.
Acha mimi nikuibie siri kwanza. Mimi yule mtaalamu, lakini sijui kama yeye atakupatia ile dawa. Mimi aliniambia nikamtafute panya yule aliye mdogo kabisa. Ana umri wa siku 2. Alafu nilale uchi. Yeah.
Hapo kwa panya noma sana.
Sasa sielewi, lakini mimi nitakusaidia kwa jambo moja.
Nisaidie kama kakaangu.
Mimi nitaenda nikuletee yule mtaalamu na atakutatulia ya matatizo.
Hapo fresh.
Yeah.
Yaani utakuwa umenisaidia sana kakaangu. Kwa sababu mimi nataka nimkamate tu hivi, mimi na nimkamate, nimponze tu, nimfinyie chini au kama vidudu vile. Naomba tu nimkamate vizuri. Kwa sababu yani amenisumbua sana. Ananichanganya sana.
Mwanangu, wewe ni kama kakangu. Na lazima nikusaidie. Mimi nimesikiliza matatizo yako. Ngoja mimi niwahi. Dakika tu moja nakuletea mtaalamu.
Unaweza kumleta sasa hivi?
Ndio, sasa hivi.
Utakuwa umenisaidia sana.
Fresh sana.
Sawa, nakusubiria.
Haya.
Sasa leo ajichanganye. Kakangu.
Yes. Fresh.
Huyu ndo mtaalamu?
Ndio hiyo sasa.
Na uhakika ni yeye. Naona hata mavazi lake aliyovaa.
Bila shaka wewe ndio Blewa.
Yaani mpaka anajua jina langu.
Unaona sasa? Hata anakutambua jina lako. Na wala hata sijamueleza. Na unapomuona hivi anatibu matatizo makubwa. Na hata haya yako ni madogo.
Haha, hilo limeisha na hiyo ndiyo kazi yangu.
Ama kweli huyu ni mtaalamu. Anaonekana. Sasa mtaalamu kazi yenyewe tunaianzaje? Yaani anahitaji hela ngapi yani? Anahitaji kama malipo, yani tuseme hela anahitaji ngapi?
Mambo na malipo haya ni mambo madogo sana. Hapo unavyomuona mtaalamu wangu hivi, bora tu anapenda tu chapati, maharagwe na kuku. Kaa unayo basi tumeyatatua.
Hapana bana. Mimi kusema kweli mimi sina chakula bana. Kama yeye ni kazi, ngoja afanye kazi, mimi nitamlipa hela. Lakini hapa chakula unaona kwangu mimi sijaoa, hamna kitu chochote cha kukula. Labda uongee na yeye, labda abadilishe nini, kama nimpe hela ama nini.
Ati wewe hauna chakula hivi?
Ndio.
Kumaanisha una hela.
Ndio.
Na sasa hivi unajua mtaalamu wangu akiamua unataka wewe umpe pesa, atakwambia kiasi kikubwa sana. Ukilinganisha na chakula ambacho anaweza kufanyia tu cha 5,000. Na napokuambia hii kazi ni kubwa sana. Ukimwambia unampa pesa, atakwambia umpe bilioni 3. Utayatoa wapi hivi sasa?
Lakini ndugu yangu, huoni kama hicho kiwango ni kubwa sana?
Nimekukujia.
Mama!
Allah! Allah! Allah!
Alafu wewe, naona sasa umejifanya mjeuri mpaka imekupelekea kumleta mtaalamu. Kuna mwingine hapa umbea tu. Alafu wewe unijui vizuri. Leo nitakukomesha. Sasa umeingia cha kike. Nitakukomesha. Yaani leo ndio utajua kwa nini mwanaume aliumbwa kwa udongo, mwanamke kwa mfupa. Sijui unanisikia?
Lakini matatizo yenu mimi sihusiki.
Mtaalamu, Mtaalamu, mtaalamu.
Allah. Allah. Allah.
Nataka muniombee.
Ulidhani watakusaidia?
I'm going through a lot of problems.
Yaani wamekukimbia kama gari la miraa. Yaani sasa leo ni mimi na wewe.
Samani. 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 Samani, ni kakaangu tu alileta ile mtaalamu. Mimi hata simjui. Samani, usiniponze na kuomba.
Nataka muniombee. I'm going through a lot of problems. Na ni mimi nilijiletea.
Allah. Allah. Allah.